Naitwa Joseph Meneja Ngeria, mwenyekiti chama kikuu Igembensabo. Tumeingia mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 22, mimi na bodi yangu tumefika hapa Igembensabo kuanza kazi, tumekuta chama hiki kikiwa chini, tulikuwa na gari ambayo ilikuwa inatembea, lakini hata miundombinu kwa maana ya mashine zetu hizi za kunani zilikuwa zote zimeharibika. Cha kwanza nilivyofika mimi kama mimi bodi kwa kushirikiana na management ambayo nimeikuta, tulianza cha kwanza tulielekeza gari letu lazima litembee, kwa maana kuweka miundombinu rahisi au zana rahisi ya kuweza kumfikia mkulima na wanachama wetu kwa ujumla. Gari nilielekeza hili lilifungwa kwa wakati na sasa hivi gari linatembea, lakini mambo mengi ambayo tumeyatengeneza hapa Igembensabo, vile vile hata hizi mashine ambazo za kukoboa mpunga na kugredi zote zilikuwa mbovu. Tulichokifanya nilielekeza kwenye management kwamba tuhakikishe kwamba hizi mashine zote zinatengenezwa na zinakaa katika uimara wake ili kuweza kuwahudumia wakulima kwa urahisi zaidi. Sasa hivi mashine zinafanya kazi vizuri na zina grade vizuri. Vile vile hata mashine ya ziba na yenyewe ilikuwa mbovu, lakini tulielekeza management kwa kushirikiana na bodi kuhakikisha ile mashine ya ziba inatengenezwa. Tumezikarabati zote na sasa hivi ziko vizuri. Lakini si hayo tu, vile vile hata hizi ofisi na magari. Mfano hii ofisi ilikuwa ikinyesha mvua inavuja. Tumejitahidi mpaka tumekarabati hii ofisi, hizi ofisi tumekarabati zote na sasa hivi ziko katika hali nzuri, katika ubora ambao unatakiwa kwa sasa hivi. Hata kama mtu atakuja Igembensabo atafurahia. Vile vile kwenye magari yetu na mashine zetu zile, yale mabati yalikuwa yanavuja kiasi, sasa hivi yote tumesha karabati, na hata kama ikinyesha mvua, maana yake hakuna kitu ambacho mpunga unaweza kuvujwa na mvua. Si hilo tu, tumeenda mbali kwenye upande wa ofisi, tumefunga mfumo ambao sasa hivi kazi zao zimerahisika sana, wanafanya kazi kwa kutumia mifumo. Vile vile hapa tumekuta namna ya kuendesha hii miradi ya mashine ya kukoboa mpunga. Walikuwa wanapokea keshi. Baada ya kufika nilielekeza management, tunafungua account kila mradi na account yake. Na tumefanya hivyo sasa hivi hakuna kupokea pesa mbichi. Kila shilingi inayoingia kwenye mradi inaingia kwenye account. Ndio maana utaona vitu hivi tumeweza kuvifanya kwa urahisi. Lakini vile vile yote haya tumeyafanya, tumeweza kutumia mapato yetu ya ndani. Hatuna vyanzo vingine vya pesa zaidi ya mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo mimi nipende kwanza kuishukuru hata serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ushirika anavyoujali. Kwa kweli tunafurahi sana. Ameelekeza sasa hivi kwamba ni lazima sasa kila chama kiingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa maana mazao kama choroko, dengu na mbaazi zote zinaingia kwenye stakabadhi ghalani. Kwa hiyo nashukuru sana serikali inaendelea kusimamia vizuri, na sisi kama chama kikuu tutahakikisha kwamba yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza tunayasimamia na yanafanyika. Management kwa kweli ambayo ipo kwa sasa ambayo tunafanya nayo kazi ni management moja nzuri ambayo sasa hata chama tunakiona sasa kinaenda mbele, kinapiga hatua. Wito wangu kwa wakulima wa Nzega yameingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, wanapeleka. Msimu wa choroko ukianza, tuhakikishe kwamba wakulima wanapeleka kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, dengu stakabadhi ghalani, na mazao mengine ambayo tutaelekezwa na serikali kuyapeleka katika mfumo huo yataenda. Changamoto ipo kwenye upande wa pamba. Pamba kwa kweli kuna changamoto ambayo mpaka sasa hivi makampuni hayajatulipa ushuru, lakini msimu tumeshamaliza, lakini hawajatulipa msimu. Kwa hiyo ningeomba sana vyombo vya juu vitusaidie kwenye hilo. Eneo hili linakuwa linaturudisha nyuma sana, tunashindwa kutekeleza majukumu mengine kwa sababu hatujapata ushuru wetu wa pamba. Wito wangu ni kwamba kwa wakulima wote ambao sio wanachama wajiunge na ushirika. Ushirika ndiyo njia pekee ambayo inaenda kumuinua mkulima, inaenda kumuinua mkulima kwa sababu ushirika ndio unasimamia mazao kuhakikisha kwamba yananunuliwa katika bei nzuri, tofauti na ilivyokuwa sasa. Sasa hivi unakuta mkulima Mazao yake yanaenda kulanguliwa na wanunuzi ambao tunawaita ni makang'ombe. Unanunuliwa labda choroko, unaenda kununua kwa bei ya chini, lakini ukiingia kwenye mfumo, ukijiunga na ushirika, maana yake ushirika utakutafutia masoko ili uweze kuuza kwa bei nzuri. Ili lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkulima huyu ananufaika na jasho lake. Nitoe tu wito kwa wakulima wote wa Nzega, Igunga, kuhakikisha kwamba msimu huu wa kilimo wanautumia vizuri, kuhakikisha wanalima mazao ambayo ni ya kimkakati ili kuongeza tija ya mazao hayo, kuhakikisha kwamba wanalima kwa wingi, lakini ni lazima niwaombe wajiunge na ushirika ili tuweze kuwasaidia hawa wakulima.